Tovuti ya mchongo.com sasa hivi tumesajili users 300 wakiwa service providers na employers. Tumefanya testing ya karibu miezi 5 kuelewa wanachokifanya kwenye hiyo mtandao na kujifunza vipi kuiboresha zaidi. Na sasa hivi hatujaweka limit yoyote kwenye hiyo tovuti, na ili kujifunza kwamba hao users watatumiaje hiyo platform, na baada ya kuelewa tutaweka hizo limits. Tulianza kufanyia kazi hiyo platform ilikuwa 2021. Ndio nilipokutana na Julius na akanipa hiyo idea ya kwamba anataka kuleta hiyo project Tanzania, na tangu hiyo tulivyokutana ndio tukaanza kujadiliana na kupanga mipango kwamba vipi tutaileta nchini kwa Watanzania.
Habari mabibi na mabwana, ninashukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Leo ni siku ya furaha sana kwetu. Ni kampuni ambayo tumejaribu kufanya maendeleo kwenye sekta ya ajira. Najua kwa kuweza kuwapatia watu fursa kuweza kuajiliwa kupitia mtandao kiurahisi sana, kwamba unaweza ukapata mtu kwa lisaa, unaweza ukapata mtu kwa masaa mawili, unaweza ukapata mtu kwa wiki, vyovyote unavyojisikia. Na hii inalenga kwa huduma aina zote. Inamaanisha kwamba kama unataka mtu wa kuendea sokoni, unataka mtu wa kukulelea watoto kwa siku, unataka mtu wa kusafirisha, aina yoyote ya huduma, au unataka watu wa IT. Kwa hiyo tumetengeneza mtandao ambao unaweza ukaunganisha watu wa aina yote wa huduma mbalimbali, na mtandao huu unaitwa jina la Mchongo. Na mtandao huu tumeanza kufanyia uchunguzi namna gani ambao unaweza ukawa ni mtandao au shughuli endelevu tokea mwaka 2018, na tukaanza kuifanyia kazi kumi na majaribio akaanza 2019 hapo, na tukaanza kuifanyia kazi haswa haswa kudevelop hii software 2021, na sasa hivi ni 2022, na ndo muda ambao tunajiona kwamba tupo tayari sasa kuanza operation zetu, kwa kuwa tumejitahidi kufuatilizia hatua zote kisheria na ili tusije tukakiuka matakwa ya nchi. Yenyewe inavyofanya kazi inafanya kiurahisi tu, ni kwamba mtu anajisajili kwenye mtandao, anasema kwamba ana uwezo wa kitu gani. Unajisajili, unasema kwamba nina uwezo wa kitu fulani, unaandika bajeti yako ni kiasi fulani, unaandika kwamba umetokea maeneo gani. Alafu kwa hapo sasa system yetu kwa kuwa ina hizo taarifa, mtu yoyote akiingia kwenye mtandao, yeye anachokifanya anaandika kwamba mimi nataka labda huduma fulani, huduma labda nataka labda nataka muuza vitenge, umeona, kwa kiasi fulani, haraka haraka atampata. Kama ipo Temeke, kwa wauza vitenge wote wa Temeke atawapata wauza vitenge wote wa Temeke. Kama yupo Kinondoni, yupo Iringa, yupo Tanga, atampata muuza vitenge wa hayo maeneo. Kwa hiyo huu ni mtandao ambao umerahisisha mfumo wa kumpata mtoa huduma aina yoyote ambao unamtaka. Na hayo ni nia ambazo ni mpango ambao sisi tumeweka kwa ajili ya kuweza kupunguza umaskini kwa Afrika na kwa nchi yetu. Najua ni kwamba ni serikali yetu imejitahidi na imepiga jitihada kubwa sana kwenye kupatia support watu wengi sana kwenye sekta ya ajira, na hilo tunashukuru. Na sisi tumeona pia tuingie kwenye zoezi hili na kwenye safari hii ya kuweza kuwapatia watu mipango zaidi kwa kuweza kujitambulisha kwa ujuzi wao, kwa uwezo wao na zaidi zaidi.